Zari anapoamua kumchambuaga mtu bwana, hawezi kujiuliza kwamba anayemchambua ni nani au anayetaka kumfanyia kitu fulani ni nani, bali Zari the Boss Lady basi akiamua kukusema basi atakusema tu. Lakini pia Zari amekuwa na heshima sana kwa watu wakubwa, kwa sababu Zari angeweza kumwambia chochote kile Mama Diamond Platnumz kutokana na situation ambazo zinatokea, kwa sababu Mama Diamond Platnumz amekuwa akihusishwa sana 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 na vile vitu ambavyo vinaonekana kabisa kumchefua ama kuwachefua bibi mamas wa Diamond Platnumz. Lakini Zari ni mmoja kati ya watu ambao walipitia magumu sana kwa Mama Diamond Platnumz, kwa sababu tunajua siku zote mtu akishakuwa katika mikono yako basi mtu yote huweza kuchukulia poa, mtu yote huweza kuchukulia simple, na watu wakiamini kabisa kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye alikuwa anajiweza, ni mwanamke ambaye alikuwa na pesa zake, ni mwanamke ambaye alikuwa na uwezo wake. Kwa hiyo sasa kitu hiko hapo, Mama Diamond Platnumz aliweza kujisahaulisha na kuamini kabisa labda inawezekana mwanae ni bora kuliko Zari the Boss Lady, bila kujua kwamba Zari the Boss Lady, she is very talented, she is very smart girl ambaye angeweza kumsogeza mwanae Diamond Platnumz kufika pale ambapo yeye alipofika. Lakini Mama Diamond aliweza kumsumbua sana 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 Zari the Boss Lady mpaka Zari akaamua kuondoka katika mikono ya Diamond Platnumz. Na kitu kingine ambacho Mama Diamond Platnumz amekuwa akihukumiwa sana na mashabiki wa Zari the Boss Lady ni kile kitendo ambacho yeye kama yeye anaacha kumkanya mwanae, lakini yeye kama yeye amekuwa akisupport ujinga ambao anafanya Diamond Platnumz, kwa sababu tumeona hata nyimbo ambayo Diamond Platnumz ameweza kuimba na kuwachamba ma ex zake. Mama Diamond Platnumz ameonekana moja kati ya watu ambao wameweza kushabikia nyimbo ile pale na kusema kabisa tunasindikizwa na vijembe kwa ma ex wote ambao wanajifanya wao makeki. Yaani kama vile eti kuna ma ex wa Diamond Platnumz kwamba wanamzingua sana mwanae, na ndio maana yeye kama yeye anaamua kabisa kuwaweza kuwanyea ama kuweza kuwashukia vibaya sana. So kitu hiki hapo kimekuwa kitu ambacho sio cha kuungwana, lakini watu wengi wakiamini kabisa mama kama yule pale angeweza kuwa mfano katika jamii na mambo ya watoto angekuwa hayaingilii. Lakini Mama Diamond Platnumz amekuwa moja kati ya watu ambao wamekuwa hawajivungi na wao wakijifanya ni moja kati ya watu ambao ni wa new generation kama vile ambavyo anajiweka, kwa sababu Mama Diamond Platnumz kumkuta na kijinzi bwana, hiko ni kitu cha kawaida sana kwake, kwa sababu yeye anajifanya naye pia ni wa zama hizi hapa. So kama wewe utakuwa haukubali au kama utakuwa hautaki, wewe utakuwa hautaki wewe tu, lakini Mama Diamond Platnumz ataishi vile ambavyo anaweza kuvitaka. So mashabiki ama fansi wa Zari the Boss Lady wamekuwa hawamkubali sana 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 Mama Diamond Platnumz kwa vile zile tabia ambazo amekuwa akizifanya kwa Zari the Boss Lady, na watu wakiamini kabisa Zari the Boss Lady angeweza kuwa mbali sana, lakini pia angeweza kufika hatua nyingi sana katika maisha yake kama angeachana na Diamond Platnumz. Lakini kutokana na mama yake pia Diamond Platnumz ameshindwa kusuluhisha kesi ya Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady, na hiki ndio kitu ambacho Mama Diamond Platnumz amekuwa akilaumiwa sana kwamba ni kwa sababu gani anashindwa kumseti mwanae kwamba mwanamke huyu anafaa, mwanamke yule hafai. So kitu hiko hapo kimekuwa lawama nyingi sana zikimshukia Mama Diamond Platnumz. Hakuna mtu muhimu kama mama. So Mama Diamond Platnumz, Mama Dangote ni mtu ambaye kusema za ukweli anaweza kupewa respect yake kubwa sana kama mama, lakini pia kuna wakati pia na yeye hukosea kama mama vile vile, kwa sababu mama kama mama lazima ampende mtoto wake sana. So Mama Diamond Platnumz jinsi anavyozidi kumpenda Diamond Platnumz inakuwa ni chuki kwa watu wengine kama Zari the Boss Lady, kwa sababu Diamond Platnumz angeweza kusaidiwa na Mama Diamond Platnumz kuhakikisha kwamba anamchagua Zari the Boss Lady kuwa mwanamke sahihi katika maisha yake, lakini Mama Diamond Platnumz inaonekana kabisa anapenda vile vitu ambavyo mwanae Diamond Platnumz amekuwa akivifanya, na kitu hiko hapo ndicho ambacho Zari the Boss Lady amekuwa akisikitika sana, lakini pia akionekana kutopendezewa nacho hata kidogo kwa upande wa Mama Diamond Platnumz, na ndio maana vitu ambavyo amekuwa akivisema Zari the Boss Lady vimekuwa vikimtachi moja kwa moja Mama Diamond Platnumz, na akionekana ni mhusika mojawapo kati ya watu ambao walisababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz kwenda na upepo.
Tiffah bado ataendelea kuwa mtoto mjanja, lakini mtoto ambaye mwenye akili sana kwa upande wa Zari the Boss Lady. Na Tiffah anaonekana ni mtu ambaye kusema kweli anategemewa sana kwa upande wa Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa ndio ambaye ataweza kuokoa mali za Diamond Platnumz pindi tu atakapokuwa mkubwa, na ndio maana Zari the Boss Lady anaonekana kabisa kumweka straight kwenye crown yake, na amekuwa mkimtrain sana Tiffah ili tu baadaye aje kuwa mtoto bora, lakini mtoto ambaye ataweza kuja kufanya mambo makubwa sana, lakini pia atakuja kuokoa kile kizazi ama atakuja kuokoa ile familia ya Diamond Platnumz. So Diamond Platnumz lazima ajivunie sana kuwa na Tiffah, lakini Zari the Boss Lady ni moja kati ya wadada ama wamama ambao anajivunia sana kuwa na Tiffah, kwa sababu Tiffah ni mmoja kati ya wadada ambao kusema za ukweli unaona kabisa wana talent, lakini wanaelewa kitu ambacho wamekuwa kikifanya. So kitu hiko hapo ni kikubwa sana kuwa mna mtoto kama Tiffah, kwa sababu ni mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa na kila kitu, lakini amekuwa na vitu vingi sana ambavyo watu wengine hawana. Vijembe vya Zari the Boss Lady kwa TanashaDonna Oketch haviwezi kuisha, kwa sababu watu hao hapa tunaona ni kama vile ni mahasimu wakubwa sana ambao hawajawahi kutokea kusema za ukweli katika maisha haya hapa ya kifamilia ama katika mahusiano kati yao wao na Diamond Platnumz. Na Zari akionekana moja kwa moja kwamba anampiga vita sana TanashaDonna Oketch, na ndio maana anahitaji yeye kutengeneza straight clown ambayo itakwenda kumsaidia mbele ya safari, kwa sababu Zari the Boss Lady tumemwona kabisa akimhofia sana TanashaDonna Oketch kwamba pia anaweza akateka lile penzi lake, lakini pia akaweza kuchukua vitu vingi sana ambavyo vipo kwa Diamond Platnumz, kwa sababu TanashaDonna Oketch tunaona kabisa ni mtu ambaye ana mtoto ambaye anapendwa sana na watu wengi ambaye ni Naseeb Junior, na mtoto yule pale anaonekana akiwa matured enough, lakini pia akionekana kabisa ana akili nyingi sana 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 kuliko watoto wengi sana wa Diamond Platnumz. So Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana TanashaDonna Oketch, lakini pia amekuwa akimhofia sana Naseeb Junior, kwa sababu akiamini kabisa Naseeb Junior akija kuja kukua mkubwa basi itakuwa balaa tupu. Lakini pia TanashaDonna Oketch ni mzuri sana kuliko Zari the Boss Lady, kwa sababu kwanza ni mtoto, alafu pia umri haujaenda, lakini kwa Zari the Boss Lady anaonekana kama vile umri umeenda, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa akimhofia sana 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 TanashaDonna Oketch, na kitu hiki hapa kimekuwa kikimpa sana wasiwasi Zari the Boss Lady, na akiamini kabisa inawezekana one day akaja kufunikwa na TanashaDonna Oketch pindi ambapo ataamua labda kurudiana na TanashaDonna Oketch. So TanashaDonna Oketch ni mmoja kati ya watu ambao wamempa sana Zari the Boss Lady, ndio maana Zari the Boss Lady hataki kabisa kumpa nafasi TanashaDonna Oketch, na pia amekuwa akimrushia madongo sana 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 TanashaDonna Oketch kwa kile kitu ambacho kinaelekea kabisa kwamba yeye Zari the Boss Lady amekuwa akimzingua sana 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 TanashaDonna Oketch. Kusema za ukweli, Esma sijui atakuwa na wakati gani mgumu baada ya kupokea kichambo kutoka kwa Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady amekuwa akiwachamba ama akichamba familia ya Diamond Platnumz kwa kutumia akili kubwa sana, kwa sababu inaonekana kabisa kwamba Zari the Boss Lady amekuwa akitengeneza himaya yake bila kujali kwamba kuna mawifi wa Diamond Platnumz ambao ni vihelehele na ambao walisababisha yeye kama yeye kuweza kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz, kwa sababu Esma anaonekana kabisa ni mmoja kati ya watu ambao wamesababisha Zari the Boss Lady kuondoka katika maisha ya Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa kikimpa wakati mgumu Zari, na amekuwa akikaa na dukuduku lake moyoni, lakini akiwa anaachia vishedi kama vyote kuhakikisha tu kwamba ujumbe unafikia wale watu wote ambao wamekuwa wakifanya maisha yake kuwa magumu wakati akiwa na Diamond Platnumz. So kitu hiko hapo kimekuwa ni kikubwa sana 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 kusema za ukweli. Diamond Platnumz kusema za ukweli ni mtu ambaye hawezi kusamehewa na Zari the Boss Lady kivile, japokuwa Zari amekuwa akicheka sana na Diamond Platnumz, lakini amekuwa pia akionyesha kama vile anamjali kwa sasa hivi, lakini pia akionyesha kama vile hana tatizo naye, lakini ukweli ni kwamba Kutokana na vitu ambavyo Diamond aliweza kumfanyia Zari the Boss Lady, Zari atakuwa na ficha tu, lakini moyoni itakuwa lazima bado liwe linamuuma, kwa sababu hakuna mtu ambaye atasahau yale mabaya ambayo ameweza kufanyiwa. So watu wengi hilo wanalijua, lakini Diamond Platnumz amekuwa kama haonyeshi, lakini Zari the Boss Lady safari hii tumeona kabisa ameweza kumwataki Diamond Platnumz, na maneno haya hapa yanaonekana kabisa yanamgusa moja kwa moja Diamond Platnumz, kwa sababu sasa hivi Zari the Boss Lady anahitaji kutengeneza himaya yake ambayo itaweza kumsaidia yeye na itaweza kumfikisha pale na itaweza kudili na Diamond Platnumz pindi tu ambapo yeye kama yeye Diamond Platnumz ataamua kuzingua kinoma noma. Yaani Queen Darlin naye ni mtu ambaye kusema za kweli ameweza kupokea kichambo, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ni wanafamilia wa Diamond Platnumz, na Zari anaelewa kabisa kwamba wanafamilia wa Diamond Platnumz wamekuwa vihelehele sana na wakiingilia mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz wakati akiwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, na ndio maana Zari the Boss Lady amekuwa pia akimpitia kimafumbo sana Queen Darlin, na kuna wakati pia akasema kwamba yani yale ambayo amekuwa akiyafanya kaka yake Diamond Platnumz, basi wao pia yanawatokea. Ndio maana unakuta wengi wao wanaolewa na wake wenza kwa sababu ya vile vitu ambavyo kusema za ukweli wamekuwa wakifanya, ama amekuwa kaka yao akifanya vitu vya ovyo ovyo sana na kuharibu watoto wa watu. Kwa hiyo nao pia dada zao wamekuwa wakiharibiwa, lakini wakiingia katika ndoa ambazo kusema za ukweli wewe mwenyewe ungeonea huruma, kwa sababu kidada Esma ameingia katika ndoa ya wanawake watatu, lakini Queen Darlin ameingia katika ndoa ya wanawake wawili.